Hapa huyu kanipa, huyu katoa, huyu katoa. Huyu mbwa anatusumbua sana huyu, na mzigo unaofuata simpelekei, nitakuja kuchukua hata TV yake. Sipendagi usumbufu.
Kwani umeongea naye mara ngapi?
Yaani mara ngapi nimeshaongea, nishatokana naye sana kwenye simu, ndo usiseme.
Shida yako wewe unakuwa una panic kwenye biashara na hiyo kitu ambayo haitakiwi. Wewe ongea na mtu
So na paniki. Mtu umechukua mzigo 70,000 mpaka leo hata advance hujaleta, ni mwezi huu wa tatu sasa. Advance ya kutoa na hela yote hajanipa.
mwezi wa tatu unaruhusu vipi biashara mtu mwezi wa tatu alitoi jamani?
Si shoga yako huyo. Shoga yako Eliza, na mimi nikamwamini nikasema kwa sababu mnajuana ndo nilichokifanya hicho. Unataka kwanza kukurupuka shoga yako. Dili naye mama.
Huyu nitamaliza. Kwa hiyo hapo hela yako yote umeshatoa, si ndio?
Ah, shoga yangu naachaje? Hela yangu mimi nishatoa muda mrefu tu. Hapo sasa mimi ndo nishamalizana na wewe. Tumemaliza, tushaelewana. Mama Shabani naye mtajua wenyewe.
Naona biashara imeshuka.
Ndo hivyo shoga yangu. Ndo katika biashara ndo ujue kuna faida na hasara, na hapa ndo matokeo yake unayaona. Hata shule kuna kufaulu na kufeli. Tukubaliane na matokeo.
Hebu kwa mimi nikalipitie daftari vizuri, alafu nitakupigia simu au nitakuja kesho ili tujue tunafanyaje.
Basi kesho uje mapema, maana kesho kuna sehemu nataka niende.
Sawa.
Sasa ukichelewa shoga yangu hatutaongea tena. Mambo yatakuwa mvurugo.
Haina shida, mimi nitakuja. Sawa.
Juma na haya maua yako nyuma yamwagilizie. Yamekauka jamani, kuta mnashinda na TV, hata maua myafuatilii. Hapana jamani, mimi mpaka nachoka jamani. Kuamka na TV, kukisha na TV.
Haya shoga yangu, kumekucha tena malalamishi.
Ah, nachoka, nachoka.
Dada una malalamishi wewe jamani.
Kama unavyojua shoga yangu, mimi napenda mimea, napenda mazingira. Maua ya kule nyuma, si unajua ile tulionunua kwa Sister P ile siku. Maua huwezi kuamini maua yamekauka.
Ah, we. Wewe.
Maua yale yamekauka na humu ndani tuna watu na maua yanakauka. Na maji sio kama mbali kwenye ule mwembe tu pale.
Kisimani pale tu.
Yamekauka yale maua shoga yangu.
Kwa hiyo unashindwa kuwasimamia eh? Wakina Juma wanafanya nini?
Mambo mengi, si unajua zile biashara zetu. Vipi kwanza imekuwaje?
Yaani hapo mwenyewe shoga yangu kuku wanakufa kila siku, mimi sielewi.
Mungu wangu.
Nakwambia hata huko vikoba sijui nitasema nini. Eh? Kama unavyojua mtaji nilichukua kwa sababu ya kuku. Hivi unamjua mtu yoyote mwenye dawa eh? Dawa unajua wanakufa.
Alafu nisikize nikwambie, mbona jambo zuri.
Uh-huh.
Mimi na mwalovela nilipandaga pale, ule ukiuchukua ukiuloweka unawanywesha.
Ah. Basi
Jaribu hiyo tuone itakuwaje.
kama ni hiyo, maana watu nishauliza watu wawili watatu, naona wananiambia mambo tofauti tofauti.
Wanakufa.
Kama Mwalovera, mimi nakuamini wewe, shoga yangu, shoga yangu wa uchungu eh?
Mama yangu. Mwalovela tuwanyweshe.
Tangu enzi zetu za utoto mpaka leo, kwa mimi nadhani hautoniangusha, si ndio?
Tuwanyweshe mwalovela.
Kwa utanisaidia kuifanya hiyo.
Nitakusaidia. Vipi lakini kule kwa Mama Shabani ulienda kufuatilia ile mizigo tuliyopeleka?
Mama Shabani alichoniambia kwamba tarehe 12 hela ataingiza kwenye account. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna wasiwasi wowote.
Mimi namjua vizuri tu yule akichukua.
Hana shida, mimi niachie mimi.
Hapana. Mimi sasa hivi sina hela. Wewe mwenyewe unajua lile duka tumefunga huu mwezi wa pili. Baba mwenye frame anatudai hela ya kodi. Tunalipaje shogangu? Mizigo inatoka watu ndo kama hivyo. Tunaagizwa tuleta, leta kwa oda. Hela wanachelewesha kuleta.
Mimi nakwambia wewe tulia, hiyo niachie mimi. Wewe niamini. Lazima atoe. Wewe asipotoa tunamkodia vikoba vinini vile vigoma.
Basi sawa. Sasa vigoma. Wewe wachi. Sasa shogangu umekuja, lakini sasa mimi hapa nilikuwa na safari. Wewe ndio umekuja tena taarifa huna. Hapa kuna mtu nilikuwa namsubiri naye haji, nataka nimfuate.
Ah,
Ana hela yangu na mchezo kule mimi sijapeleka hela.
sawa basi, mimi kwa kesho kuna mizunguko yangu nitaenda kufanya. Siku nao kuja nitakwambia.
Mizunguko gani tena shoga yangu?
Kuna mizunguko shoga yangu, si unajua mambo ya mjini. Likikamilika hilo swala nitakwambia.
Kwa nikija nyumbani sikukuti.
Sidhani kama utanikuta. Sidhani kwa sababu nitatoka asubuhi.
Basi sio haba. Nakuja.
Ushaanza kuitwa sasa.
Ah, mimi nishachoka mzee.
Shoga yangu bye.
Ngoja niende haya.
Usini Aya baba.
Msalimie Shem. Haya.
Mume wangu kama
Basi tena kinene kishaanza kile mvua. Ndio nini sasa?
nini?
Sasa mimi tena na mwili wenyewe unaniwasha hapo bwana. Huko nakwenda mimi nitagairi bwana.
Jamani, siku 5 tu jamani, sinaenda kwa mama.
Siku tano ndo mwaka mzima tena. Kwanza wewe kwani
Amna, si unaona begi lenyewe nilobeba, begi dogo.
sasa kwa nini leo ndo umependeza kiasi hicho? Tu barasuli.
Nimependeza kweli.
Yaani mimi ningekuwa sijachoka sasa hizi ningepiga hata viwili, sasa nikajilazimishe. Ka.
Bwana baby, mimi nachelewa.
Sasa hapo tunaenda na bodaboda hapa au nani?
Hapa tu naenda hapo hapo mbele kuna hizo boda boda.
Ah, unachukua bodaboda hapo.
Chukua boda boda.
Bwana Rashidi bana asikubebe bwana. Yule anapitaga kishada kishada, mimi sitaki.
Anibe. Sio ni bebe na.
Akubebe yule mlokole nani sijui.
Na nili Yesaya.
Yeye yule ndo akubebe bwana.
Haina shida.
Wewe Rashidi kapita, mimi nafumba na kufumbua naona kashapita, sijajua kaenda kushoto au kaenda kulia. Mtoto analana yule.
Sasa naenda.
Ndio.
Bye.
Kwa nafikiri mimi sikuelewi.
Bye jamani, mwa mwa mwa.
Kimoyo kinanichonota toba la zuri.
Mtoto wa jirani naye. Bye.
Do. Jamani mimi nafaidi jamani, mongonyo, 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 mongonyo toba la zuri. Yaani bwana nimefanya vitu vyote lakini kwenye mke baba nimemaliza. Haya mama. Do. Kitoto kina nyama kile.
Yaani ni atafurahi jamani mume wangu. Mwenyewe anajua mke wangu kasafiri. Anarudi ananikuta ndani na zawadi zake.
Mimi.
Baby love you.
Wewe ndo unalia unacheka.
Sielewi, yani maba amenizidi.
Kitoto African Beauty hichi.
Toba.
Ile mwanamke bwana silipendi.
Simba. Katungunye, mkosa niangalie. Yaani modo fulani
Mwanamke ana rangi 9 kaa kinyonga, mwanamke ana rangi kibao, mweusi, mwekundu, njano.
mpe talaka kitu gani bwana?
Wewe. Mimi tena shoga yako nipewe talaka wewe ukae nyumbani kwangu, si ndio? Shoga yangu hata wewe.
Kafikaje? Mbona uko mbabaifu wewe?
Najua.
Shoga yangu mimi shetani alinipitia.
Wewe.
Kwanza hata sielewi nimefikaje? Nimefikaje hapa? Eh?
Mimi mwenyewe hata sielewi.
Mimi sielewi shoga yangu, shetani alinipitia shoga yangu.
Nyinyi.
Kwanza yule alisafiri.
Kweli shoga yangu.
Kwanza wewe jamani usije ukasafiri wewe, imekuja na kukuta hapa.
Shoga yangu hata mimi jamani.
Eh?
Jamani.
Yaani bwana sasa sikiliza. Bwana, pisha bwana.